الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم إخواني ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ametuambia katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya 18 aya nambari 103 mpaka 106. Maudhui ya aya hizi inatutaka tuwe na tahadhari katika maisha yetu haya ya muda, ambayo dakika tutakazoishi katika dunia hii ndizo zinazotegemewa ziwe rasilimali yetu ya kutufaulisha kupata maisha mazuri ya milele. Tukikosea kwenye maisha haya, yani tumejiharibia maisha yetu yote ya kudumu yasiyokuwa na mwisho tunakokwenda. Na wasifu wa aya hizi, tunachojifunza ndani yake ni kwamba inawezekana mtu akajihesabu kapatia, akajiona ni mtu mwema na akajivunia matendo yake kwa kujiridhisha mwenyewe kuwa anafanya vizuri, lakini kumbe inawezekana mbele ya Allah akawa akajiharibia na anayoyafanya yamekosea utaratibu na hayawezi kumfaulisha katika maisha yajayo. Amesema Allah katika aya hizi, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, sema ewe Mtume, waambie watu, hamtaki tukujulisheni watu ambao watafanya amali nzuri nyingi tu, lakini halafu wasinufaike nazo, matokeo ya amali zao walizofanya iwe ni hasara. Yani wamefanya kwa matumaini, lakini siku watakapotaraji malipo ya kile walichofanya waambiwe kuna zero, hakuna kitu. Wamefanya lakini wakapata hasara kwenye kazi yao. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, sema ewe Mtume, waambie watu, hatukujulishini watu ambao watapata hasara kwenye amali zao, kwenye kazi zao walizofanya. Bila shaka mtu mwenye akili huwa anataka ajulishwe. Kwa hiyo Allah akawajulisha watu hao, ulaika alladhina, hawa ni watu ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanafanya mengi katika dunia yao, na vile wakifanya wanayoyafanya wenyewe wanajihisabu au wanadhania kuwa wanafanya vyema. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni watu ambao jitihada yao katika utendaji imelenga kupata maslahi ya dunia peke yake. Hiyo dhalla manake wana zoezi endelevu la kufanya wanayoyafanya fil hayati dunia, Lengo la kila wanalolifanya ni maslahi ya dunia yao. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wanafanya kuitumikia dunia yao kwa maslahi ya dunia, na huku wenyewe wanajidhania wanafanya vyema. Ulaika, watu hao, alladhina, ni watu ambao, kafaru biayati rabbihim wa liqa'i, wamezikufuru aya za Mola wao na wameikanusha siku ya kukutana naye. Kafaru biayati rabbihim, wameletewa aya nyingi ambazo zilikuwa ziwe muongozo kwao, ziwaelekeze vipi vya kufanya, lipi lifanywe, lipi halifai, vipi utafanikiwa, vipi utakula hasara. Aya zote hizi kwao zikawa hazikuleta faida, wamezikataa. Kwa maana hiyo wanaishi duniani kama Waislamu, lakini katika utendaji wao hawafuati maelekezo ya hizi aya, wanakosea utaratibu, lakini wenyewe wanadhania kuwa wanafanya sawa, wanafanya vyema. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'i, hawa ni watu ambao wameletewa aya za mwongozo za Mola wao, lakini wamezikataa, hawakuongozeka nazo, na walitahadharishwa kuwa kuna siku baada ya maisha haya mtakutana na muumba wenu. Hawakujitayarisha na hiyo siku. Na mahala pa kujitayarisha na siku ya Kiyama ni hapa duniani kwenye maisha yetu haya ya sasa tunayoishi. Allah amesema sababu ya kupata hasara watu hawa, kafaru biayati rabbihim wa kafaru liqa'ahu au liqa'a rabbihim, wamezikufuru aya za Mola wao, hawakuzitia katika matendo, hawakuzitumia, hawakuzifanyia kazi, na wameikufuru siku ya kukutana naye kwa sababu hawakuwa na tahadhari ya kujiandaa, kujitayarisha na yatakayohitajika siku hiyo. Dhalika, kwa hivyo basi, kama wameishi bila ya kufuata maelekezo ya aya na bila kufanya maandalizi ya yale yatakayohitajika siku ya malipo, dhalika jazauhum jahannam, hivyo basi malipo yao yatakuwa ni moto wa jahannam. Dhalika jazauhum jahannamu bima kafaru, hivyo basi malipo yao yatakuwa jahannam kwa kule kukataa kwao kufuata maelekezo na kwenda kinyume na muongozo waliotumiwa. Jahannamu itakuwa ndio malipo yao. Watakhadhu ayati wa rusuli huzwa, na wamefanya aya zote nilizowatumia na maagizo ya mitume wangu niliyowatuma, wamechukulia hivi vitu ni upuuzi tu. Ukitaka unaweza ukasikiliza, ukutaka basi, sio lazima. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuna mwongozo unaotuongoza katika mafanikio yetu kwenye maisha ya hapa ya muda na maisha ya milele baada ya kufa. Tutakapokuwa tumeuweka mbali mwongozo huu tukafanya kienyeji kwa mujibu wa mazoea au mambo tuliyoyakuta katika dunia hii, tutakuwa tunajiharibia katika maisha yetu ya kudumu tunakokwenda akhera. Ndugu zangu Waislamu, pia Allah ametuambia katika Qur'ani kwenye sura ya 11, Suratu Hud, aya nambari 15 na 16. Aya zina maana hiyo hiyo. Kwenye aya hizi Allah amesema, man kana yuridu thawaba, man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote kati yenu anayetaka mafanikio ya maisha ya dunia hii na mapambo yake dunia hii, anaishi lengo lake ni kupata maisha ya anasa bila ya kujali atayapata kihalali au kiharamu, anachokitafuta ni sawa au sio sawa, katika kutafuta kwake karidhiwa au hakuridhiwa.
Wanasema watu wa mjini, ujanja kupata, kuwahi hakuna maana. Kwa hiyo yoyote yule kati yenu ambaye lengo lake ni mafanikio ya dunia hii, Allah atamfanikisha, ataipata dunia. Man kana, yoyote awaye, yuridu alhayata dunya wa zinataha, anataka katika juhudi za matendo yake kupata maisha mazuri ya dunia na anasa zake na mapambo yake. Nuwafi ilaihim a'malahum fiha, madam kajituma kutafuta dunia yake, tutampa kwa mujibu wa kujituma kwake, juhudi yake haitoanguka patupu, iwe ya haki iwe ya batil. Allah atakupa ulichokihangaikia kiasi anavyotaka yeye. Nuwafi, tutawapa kwa ukamilifu bila ya kuwadhulumu. Yani Allah anakupa kwa mujibu wa juhudi yako, kadiri utakavyojitahidi kutafuta atakupa Allah unachokitafuta. Nuwafi inatokana na neno alwafa. Alwafa ni malipo stahili, hudhulumiwi. Maadamu anahangaika mtu kutafuta dunia yake na Allah anamuona moyoni hichi anachotafuta ndiyo chaguo lake la kwanza, the first choice. Nuwafi ilaihim a'malahum fiha, tutawapa watu hawa natija ya amali zao hapo duniani. Wahum, na watu hawa, fiha la yubkhasun, kwa mujibu wa juhudi yao ya kuitafuta dunia, kwenye dunia yao hatutowapunja chochote, tutawalipa kwa mujibu wa jitihada yao. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, lakini watu ambao wamefungua macho wakaiona dunia, hawakutafuta chengine zaidi ya dunia yao, wakishapata hicho walichokitafuta, hao Allah anasema akhira hawana chochote watakacholipwa ila moto. Ulaika, watu hao, alladhina, ni watu ambao, laisa lahum fil akhirati illa an-nar, akhira hawatopata chengine chochote zaidi ya moto. Maana ulichokitafuta Allah alishakupa tayari, na ulipotumia wakati wa kutafuta ulivyovitafuta, hukutafuta yenye manufaa ya kudumu ya kesho. We ulikuwa una jicho la kuona dunia tu peke yake, Allah akakupa dunia tu peke yake. Kwa hiyo akhera huna kitu, na kwa sababu umeenda huko huna kitu, hukujiandaa, hukufanya matayarisho, Allah asema hutokuta chengine zaidi ya moto. Ulichokitaka dunia, na dunia alishakupa kwa kiasi ya ulivyojitahidi. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Wamefanya mengi yaliyokuwa yana sura ya kuonekanwa ni mema katika dunia, lakini hayo mema waliyofanya yalikuwa yana lengo la kupata hiyo dunia. Kwa hiyo Allah anawalipa watu kwa mujibu wa nia zao, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Matendo wanayofanya watu yatalipwa siku ya malipo kwa mujibu wa nia zao. Na mtu yeyote mtendaji anaotenda jambo lake huwa nia anayo, natenda hivi ninakusudia nini, natenda hivi ninataka nini. Kwa hiyo madam lengo lake lilikuwa ni dunia, favorite interest yake ni dunia, na kajituma kutimiza lengo lake, Allah akampa alichokitaka. Sasa kama kataka dunia peke yake, na dunia kishapewa na anajua ni kitu cha muda, muda wa dunia ukisha, hakuwa na nafasi ya kufanya matayarisho yoyote ya akhera. Kwa hiyo anakokwenda kuna mambo yanahitajiwa, hakuyaandaa, na madamu hakuyaandaa mambo ya akhera, anakwenda na nil. Kwa hivyo hakuna cha kulipwa zaidi ya moto. Ulaika alladhina, hao ni watu ambao laisa lahum fil akhirati illa an-naru, huko akhira wanakokwenda hawatopata chengine zaidi ya moto. Wa habita ma sanau fiha, yale yaliyoonekanwa mema waliotenda duniani yanakuwa yameporomoshewa malipo yake, hayana vigezo wala viwango vya kustahiki kulipwa malipo ya akhira. Wa batilu ma kanu ya'malun, na hawatalipwa Kwa sababu walioyafanya yalikuwa batil. Allah analipa vitu vya haki vilivyothibiti vigezo. Wewe hukupeleka vitu ambavyo vina kiwango, kwa hiyo hatokulipa kitu. Aya zote ndugu zangu zinatufunza tunatakiwa kuwa na umakini wa kiasi cha hali ya juu kwenye juhudi zetu tunazozifanya. Tufanye mambo kwa ajili ya dunia yetu, lakini tukiwa tuna uhakika namna tunayofanya mambo yetu ya dunia, tunawekeza na maslahi ya akhera papo hapo, tunapata vyote viwili. Ukibezi kutaka kimoja peke yake, utapata hicho kimoja peke yake. Kingine ambacho ulitakiwa ukitayarishe hapa, utakosa muda wa kukitayarisha. Kwa hiyo muda wako ukimalizika, ukiondoka, cha kutakiwa huko unakokwenda hukukitayarisha. Ndugu zangu katika imani, pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani hiyo hiyo, aya zinazo maana hiyo hiyo, katika sura ya 17, Suratul Isra, aya nambari 20 mpaka 26, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wama kana ata'u rabbika mahdhura. Tafsiri ya hizi aya ni kwamba man kana yuridu al-ajila, aya zote tulizopitia zinaanza hivyo, man kana yuridu, man kana yuridu al-ajilata, yeyote kati yenu anayetaka maisha ya haraka ya hapa mwanzo. Al-ajila ni dunia na ajila ni akhera. Man kana yuridu al-ajilata, mtu yeyote anayetaka dunia, tangu kulala kwake mpaka anaamka, tangu kuamka kwake mpaka analala tena, yeye ana mipango yake ya kufanikisha na kunogesha dunia yake tu kwa vigezo au miongozo isiyokuwa ya haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu kama hilo ndo lengo lake, na anatumia time yake, dakika zake kwa kutimiza malengo ya dunia. Allah anasema ajalna lahu fiha, tutampa haraka haraka maisha ya hapo duniani, maana ndipo alipo, ndipo anapopajua tu peke yake. Akhera haitambui, hana uhakika nayo. Kwa hiyo anatumikia hichi anacho uhakika nacho. Ajalna lahu fiha, tutampa haraka haraka manufaa ya hiyo dunia anayoifahamu. Lakini pamoja na kwamba mtu anajitahidi kufanya, anajiwekea malengo, Allah amesema ma nashau liman nuridu ajalna lahu fiha ma nashau liman nuridu, anayejituma kuitafuta dunia tutampa sisi hiyo dunia, lakini si kama anavyotaka yeye, tutampa kama tunavyotaka sisi na yule tunayemtaka sisi kumpa. Aya hizi zina maana ya kwamba wengine wanajituma kwelikweli kutafuta dunia na wanajiwekea malengo, wanajiandikia watu project write up za kuearn kiasi kikubwa sana cha mali, lakini kwa sababu Allah huwa anampa mja wake anavyompangia, sivyo anavyojipangia mwenyewe. Ndio maana akasema ma nashau liman nuridu. Mwingine anajipangia apate nyingi, Allah anasema kwa manufaa yake mwenyewe na ya viumbe wengine, anachokitaka simpi chote, nitampa nusu au robo au atakavyotaka yeye. Ndio hiyo maana ma nashau. Wengi wanajiandikia project write up wakawa na malengo makubwa, lakini hawafikii malengo. Ndivyo Allah anavyofanya. Tutampa tunachotaka sisi, liman nuridu, tena kwa yule tunayetaka kumpa. Ina maana mwingine atajituma kutafuta dunia, dunia pia asiipate, Na pia kwa sababu katumia nguvu zake, muda wake kwa ajili ya dunia, muda wa kutumia, muda wa kufanya kwa ajili ya akhera alikuwa hana. Kwa hiyo dunia anakosa na akhera anakosa, kwa sababu Allah hakutaka kumpa kwa hikma yake. Pia yote anayoyafanya Allah anayafanya kwa hikma. Kwa hiyo anayejituma kutafuta dunia, tutampa hiyo dunia, lakini kwa kiasi tunachotaka sisi na kwa yule tutakayetaka kumpa, kwamba huyu bora tumpe, tutampa kwa kiasi tunachotaka. Thumma, kesha baada ya kutumia muda wake mpaka ukesha, na tukampa tulichompa, ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura, hatima yake kwenye maisha yajayo tumemjalia huyo atakuwa maisha yake ni kwenye moto wa jahannam. Ja'alna lahu jahannama, yani man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannam. Anayetaka maisha ya duniani tumepanga sisi kumpa, anayetafuta dunia tunampa dunia yake kiasi tunachotaka na kwa yule tunayetaka kumpa. Kisha tukishampa alichokitaka, ja'alna lahu jahannam, tumejalia kwa ajili ya mtu huyu maisha ya kwenye jahannam. Yaslaha, ataingia jahannam madhmuman madhura, hali ya kuwa ni mtu mwenye kulaumiwa na mtu aliyekosa rafiki au mtetezi, mtu aliyetelekezwa, kafukuzika kwenye kila kheri. Anaweza akaishi mtukufu duniani, akaishi tajiri sana, msomi, akaishi maisha ya fahari, lakini akishamaliza maisha yake ya dunia, kulikobakia mbele kote kumeharibika. Maharibiko hayo mtu anakuwa akajitayarishia mwenyewe. Ndio maana akaambiwa madhmuma madhura, hana rafiki, hana mshauri, hana mtetezi, yeye na mali yake ndo anayokwenda nayo akhera. Waman kana yuridu al-ajila thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Waman arada al-akhirata, na yoyote anayetaka akhera, anayejua hapa ni pamuda ninaondoka na ninakokwenda kunahitaji matayarisho, akajituma kutayarisha akhera yake tangu yuko hapa, maana hiyo akhera inatengenezwa hapa. Waman arada al-akhirata, na yoyote anayetaka akhera, yani anayetaka mafanikio na maisha mazuri ya akhera, wasaa laha sa'yaha, halafu akaonekana katika maisha ya dunia yake anafanya juhudi ya kufanikisha akhera yake. Wa huwa mu'minun, na huyo anayefanya juhudi ya kufanikisha akhera yake sharti awe mu'min, aamini imani ya haki. Yani unaweza ukafanya mambo mazuri, ukaswali, ukatoa zaka, lakini ukawa wewe sio muumini, humwamini Mungu, huamini malaika, huamini siku ya mwisho. Haya mazuri anayoyafanya kafiri hayana tija. Kwa hiyo awe muumini, halafu afanye kwa vigezo vinavyokidhi viwango vya malipo ya akhera, ndo atapata faida ya kazi yake akhera. Atanufaika na yale ambayo ameyafanya duniani kwenye maisha yake ya milele akhera. Waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'minun, anayeitaka akhera na akaifanyia akhera kazi yake akiwa ni mu'min, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hawa ndio ambao juhudi yao walioifanya duniani italipwa, inashukuriwa. Bimaana Allah kushukuru kwake ni kutunza ulichokifanya akakidhaminia malipo, anakulipa. Ukifanya kwa kufuata utaratibu aliyokupangia, ukapatia katika kufanya kwako, Allah anahifadhi matendo yako yanakuwa ni ibada. Na kwa sababu yeye mlipaji ndiye aliyeabudiwa, kachukua dhamana ya kwenda kuwalipa waliomtumikia, waliomwabudia. Ukifanya nje ya vigezo, yeye akawa hatambui ulichofanya, atasema hiki sikufanyiwa mimi. Kwa hiyo hakulipi mlipaji wa siku ya akhera. Waliofanya na wakafuata utaratibu, walifuata maelekezo, walinufaika na mwongozo walioletewa duniani, Hawa ndio amali zao zitastahiki walipwe. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik. Lakini Allah anasema si dhalim, hamdhulumu yoyote, wote ninawapa mpaka wanaridhika. Kullan numiddu, wote ninawakunjulia kipato. Anayetaka dunia ninampa na anayetaka akhera ninampa. Aliyepita njia ya kulia atafaulu na atakayepita kushoto atafaulu kwenye anachokitafuta huko kushoto. Hapotezi Allah jitihada ya mja wake. Kullan numiddu, wote ninawakunjulia ninawapa mpaka wanaridhika. Haulai wa haulai, hawa waliotaka dunia nimewapa na hawa waliotaka akhera nimewapa. Min atai rabbika, kutokana na upaji wa Mola wako. Allah anampa mja wake mpaka mja anatosheka au anaridhika. Katafuta dunia kapewa, kawa milionea. Alikuwa ni mtu wa starehe, kastarehe kiasi cha kutosha, na muda kapewa, haukukatishwa njiani. Kastarehe mpaka muda aliyokatibiwa kukaa hapa umeisha, akaambiwa hapa ndo mwisho wa ulichokihitaji, kaondoka. Anakokwenda kunahitaji matumizi, hakuweka gharama yoyote ya matumizi yanayohitajika huko. Kwa hiyo alipotaka dunia kapewa dunia, na aliyetaka akhera anapewa akhera. Ila anayetaka akhera huwa anapata vyote viwili, anapata maslahi ya dunia yake, hata kama ataonekanwa na mwingine ni radhil, mtu mnyonge, mtu duni, lakini anaishi akiwa ana ridhaa ya Mola wake, anaishi kama mheshimiwa, hana lawama. Kwa hiyo tunawapa wote, anayetaka dunia tunampa, anayetaka akhera tunampa. Min atai rabbika, katika ule utoaji wa Mola wako kuwapa viumbe wake. Wama kana atau rabbika mahdhura, na Mola wako akitoa hatoi kwa khiana, anatoa kiasi haja stahiki, anawapa wote waja wake. Anayetaka dunia humpa, anayetaka akhera humpa, hakuna vikwazo upande wowote. Ayuha likhwatul amajid, ndugu zangu watukufu, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Man kana yuridu hartha al-akhirah, man kana yuridu hartha al-akhirah nazid lahu fi harthi, wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wama lahu fil akhirati min nasib. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wa qala aidan kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.